Ulishawahi kuingia kwenye ugomvi na mchezaji mwenzio, labda baada ya mechi imetokea tukio alafu amefika dressing room kashikana mashati?
Nakumbukaga mimi sijawahi kupigana. Ukiniona nimepigana ujue basi hicho kitu kimeniumiza tena sana. Kigoma cha kirafiki nakumbuka kwenda kucheza na Mashujaa.
Mashujaa ambao wamepanda ligi hao.
Watu wachezaji wa timu kubwa walikuwa Ngasa, nakumbuka kina Pius Kapu. Tulikuwa yani wanahesabika, tulikuwa kama nane tu. Tulikuwa tupo kama nane. Wananchi tu walikuwa wanataka timu yao, kwa hiyo ilitubidi, kwa sababu ilikuwa pia ni kipindi ambacho kama wiki moja tulikuwa tumepewa likizo, kwa hiyo tuliombwa tukawa tumeenda. Kuna mtu alikuwa anataka kumchezea Ngasa alafu tena kumvunja mguu. Sasa hebu jiulize sasa, kwa kipindi kile Ngasa wewe ukimvunja mguu atacheza tena mpira, si ndio tayari anakuwa ashamaliza. Sasa why, kwa nini umfanyie mtu kama hivyo? Unamaanisha kwanza una respect. Ni mchezaji mkubwa, kafanya vitu vikubwa kwa hapa ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo afu ukiangalia ilikuwa ni mechi ya kirafiki, vile vitu vilikuwa vina nafasi. Nilitoka golini mpaka kumfuata. Kwa sababu tu kile kitu kilikuwa kinaniambia mimi mchezaji mwenzangu ni mwanafamilia mwenzangu. Na uwezo kumwambia kitu ambacho chenye mafanikio kwa ajili ya klabu au mafanikio kwa ajili ya maisha yake. Nilikuwa ni mchezaji ambaye naongoza, sina adui yani. Kwenye timu yangu nilikuwa sina adui mimi.
We mwana kila sehemu upo.
Yaani mimi hadi magolikipa, yani hadi watu walikuwa wananishangaa. Watu wanasema golikipa kwa golikipa halali. Mimi nilikuwa nalala na golikipa fresh yani. Tunalala sio kwenye klabu tu, hadi national team, kwa sababu wote tunafanya ni kitu kiwe kitu kimoja, kazi moja. Why? Hayo mambo mtu anasema oh sijui atatokea nini, sijui why?
Hivi ni kweli waga magolikipa kwa magolikipa waga ni maadui?
Mimi sijui, ndio maana nimekwambia mimi nilikuwa nalala hadi na golikipa mwenzangu, tunalala yani fresh kabisa, yani gloves yake gloves yangu, tunafanya yani mechi inakuwa nzuri, nampa ushirikiano mazoezini, nampa ushirikiano kwenye mechi.
Sijawahi kusikia.
Ila ikitokea mimi sikufichi, akiharibu kazi nitamsupport, kwa sababu kaharibu kazi ya timu yetu, nitamsupport. Ikitokea napata nafasi, mimi kama mimi binafsi nitafanya kazi, kwa sababu wote tunagombania ile position. Lakini ikitokea nafasi leo kacheza huyu, haimaanishi wewe umchukie mtu fulani. Mpe support. Lakini ikitokea na wewe ikitokea wewe umepata nafasi, basi na wewe unatakiwa ufanye kitu kizuri.
Bwana anapewa sana nafasi huyo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa sio muoga kwenye hicho. Nilikuwa sio muoga. Mimi nafanya sana kazi. Hivi.
Unaonekana.
Mimi siongeagi sana.
Na huo unaonekana.
Siongeagi sana.
Sawa. Ulishawahi kwanza tu, kabla ya kwenda kwenye masuala hayo mengine ya kuna nili wanasema unashutumiwa labda kuuza mechi. Tuzungumzie kwanza ili swala la misumari. Wewe unazungumza sana. Bwana yule misumari, bwana yule kaumia. Kapigwa misumari bwana. Hiyo ushakutana nayo misumari, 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 misumari. Hii ni misumari aina gani?
Mimi hivyo vitu siaminigi na sijawahi kuvipa nafasi. Na ndio maana ni kwenye mazungumzo yangu hapa mwanzo nikasema, uliuliza kocha gani umepitia ambaye hutakuja kumsahau, nikakwambia kiukweli Mungu pekee ndio fundi wangu. Kwa hiyo hata kwenye maisha yangu binafsi mimi siamini hivyo vitu. Mimi naaminigi nyakati za Mungu, full stop. Nifanye mazoezi na nyakati zake, nimuombe, nifanye ibada kama na nafasi ya kutoa alichonijalia nitatoa. Sina, nitamuomba anipatie ili niweze kukitoa. Mimi ni mtu wa hivyo. Na hata watu ambao nimeishi nao hutosikia wananisema vibaya kwa kusema eti labda ni mtu wa hivyo vitu. Sina hayo mambo na sijawahi kufikiriaga katika maisha yangu.
Ukikaa na mchezaji mmoja mmoja, kwa mfano majuzi tulimsikia Faisal anasema kwamba kuna kipindi engineer alishawahi kumshutumu kwamba ameuza mechi, ana hujumu. Kwa upande wako wewe vipi? Kuna kipindi lile sakata lilitokea, lakini lilitokea kwa upande wake, lakini wewe haijai kukuta face to face amekufuata kiongozi mechi imeisha na kwambia bwana wewe umetuuza leo.
Hiyo alizungumza naye?
Faisal.
Basi alizungumza yeye. Hapa leo niko Kabwili. Mimi sijasikia hicho kitu. Ya, sijasikia. Na ni mchezaji labda naweza nikasema Sijakaa muda mrefu kwenye klabu ya Yanga, lakini hicho kipindi ambacho nimekaa sijawahi kukiona hicho kitu kwa timu yangu ambayo ya Yanga, labda anatokea mchezaji anakwambia ufanye hicho kitu, mimi sijawahi kusikia hicho kitu. Kwa hiyo siwezi kukielezea kwa undani zaidi, kwa hiyo sababu sikijui.
Hujamiss kuvaa jezi ya timu ya taifa na kuungana na wenzako pale uwanjani? Mbona umecheka na kuguna?
Hakuna mtu ambaye hapendi kupigania uzalendo wake. Sijawahi kufikiriaga labda kuhama nchi au kutafuta uraia mwingine. Mimi ni Mtanzania na sister yangu ikitokea bahati mimi miaka yote ambayo nilikuwa nimevaa jezi ya timu ya taifa nilikuwa napigana mpaka mwisho, yani mpaka mwisho, yani mimi mpaka mwisho, yani nasema bwana, hapa kweli nimeshindwa. Nimeshindwa. Hata ulivyokuwa kama ulipata bahati umeona mechi zangu za Serengeti ulikuwa unaona napambana mpaka mwisho. Hata ilivyokuwa timu kubwa nilikuwa naombea dua, na mara zote ambazo nimeitwa timu kubwa mimi sijawahi kupoteza mechi. Sijawahi kupoteza mechi nikimaanisha vipi? Yaani hata nikiwa sababu pale. Mimi ni mchezaji wa timu ya taifa. Nini nikishaitwa mimi ni mchezaji wa timu ya taifa, haimaanishi ni nini wala nini. Kwa hiyo sijawahi kupoteza mechi. Ikitokea napata bahati ya kuvaa jezi ya timu ya taifa, basi nitapigana mpaka mwisho ili kuweza kuitetea nchi yangu, kwa sababu naamini nchi yangu ni nchi nzuri, nchi yenye amani, na sasa hivi soka limekuwa, itanitangaza vizuri.
Unajua moja ya malengo ya Watanzania na ndoto kubwa ni kuona siku moja timu ya taifa ya Tanzania imefika inacheza labda hata fainali ya AFCON, inafanya vizuri kwenye World Cup. Hiyo imekuwa ni ndoto lakini imekuwa haitimii. Wewe unadhani kwa nini kama mchezaji ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa, unadhani hiyo ni kwa nini?
Kwanza mimi nimpe pongezi rais wetu wa TFF Karia, mzazi kwa sisi vijana ambao tupo hapa kwenye tasnia ya soka, ni baba yetu kiukweli. Kafanya vizuri, kafanya makubwa. Unaona kwenye football mambo yamebadilika. Timu ya taifa miaka miwili imeenda vizuri, imefanya vizuri, imefika AFCON, si ndio?
Nafanya vizuri.
Kitu kizuri, kitu kizuri na kitu kikubwa. Sasa kwangu mimi naomba tusiishie hapa, tufanye vitu vizuri zaidi. Tufanye vitu vizuri. Kama tumeweza kufika mara mbili, basi mara tatu tufike hata kwenye ile semi final.
Semi-final.
Mimi naomba Mwenyezi Mungu atujalie hivyo. Haijalishi Kabwili awemo, sijui awemo nani awemo nani. Tujitahidi tu basi raundi hii tukirudi tena kwenye hiyo basi tufike semi final. Na hata ikiwezekana kama tunaweza kupita, tupite tufike hata finali. Mimi naamini tunaweza. Tunaweza kwa sababu unaona wachezaji wengi wa Tanzania wanafanya vizuri kwenye maklabu yao, wengine ambao wanaocheza nje ya nchi unaona wakija kwenye nchi yetu ya Tanzania kaka zetu wanafanya vizuri. Kwa hiyo Mungu akitujalia hiyo.
Tukimalizia Kabwili nje ya soka ni nani huyu? Tunapomzungumzia Ramadhani Kabwili akiwa nje sasa ya soka, ya uwanja, ya mpira, yeye ni nani?
Ramadhani kwenye familia ya Kiislamu kabisa ni anaitwa Ramadhani. Ni mtu mmoja mkarimu, mpole, mtu wa watu. Mimi maisha yangu ya ustaa unabaki kule tu nikiwa kwenye pitch, lakini nikitoka na waheshimu mafansi wangu kwa sababu wao ndio wamenisogeza hapa. Naheshimu familia yangu kwa kunipa support muda wote kwenye vipindi vyote, kwenye utafutaji, kwenye shida, kwenye raha. Naishukuru kiukweli, namshukuru sana hasa mama yangu. Namshukuru sana mama yangu. Lakini hainifanyi niishie hapa. Hapana. Nikipata Mungu kanijalia, nikikosa Mungu kanijalia. Mimi nasema alhamdulillah. Nawapenda mimi wa Tanzania wote. Uniseme vibaya, usiseme vibaya, mradi familia yangu inaishi. Mimi naipenda.
Haujali.
Naipenda Tanzania.
Sawa, mimi nikushukuru sana. Watanzania tunatamani kuona 23, 24 unarejea uwanjani, tunakuona uko uwanjani na jezi ya timu nyingine.
Ikitokea inshallah kwa Tanzania, ikitokea, unanielewa sijui ninavyokuambia?
Ikitokea.
Ikitokea Ikitokea Tanzania inshallah, basi inshallah itatokea.
Kila la heri.
Inshallah.
Asante sana. Bwana mtazamaji, huyo ni Ramadhani Kabwili ambaye yeye ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania, alikuwa Rayon Sport, lakini pia katika klabu ya Young Africans, akizungumza mambo mengi ambaye aishakutana nayo katika karia yake ya mpira akiwa kule Rwanda, lakini hapa Tanzania. Tusubiri tuone ni timu gani ambayo anaweza kwenda kuichezea katika msimu wa 2023 2024. Hii ilikuwa ni exclusive interview. Jina langu ni Teddy Tino. Nyuma ya kamera ambaye anasababisha kila kitu kinakwenda sawa na wewe mtazamaji unashuhudia kila kitu ni Claudio. Kwa heri.